Ladies and gentlemen, karibu tena kwenye channel yangu. So hivi ushawahi kuona jinsi ambavyo waga panakuwa Coco Beach kipindi cha sherehe kama hivi, sherehe za Christmas, jinsi ambavyo watu wanakuwa wamefurika, jinsi ambavyo watu wanakuwa wanaenjoy. So leo nataka nikuonyeshe kipindi cha sikukuu jinsi ambavyo Coco Beach panakuwa, watu wanaokuja na familia zao kwa ajili ya kuenjoy, kwa ajili ya kula upepo, na zaidi watu wanapenda kuja kula mihogo na mishikaki kwa sababu ndio chakula ambacho ni maarufu sana Coco. Msimu huu watu ni wengi lakini sio sana, so sijajua ni kwa ajili ya nini, lakini ukiangalia huu upande ambao unatokea huku watu wanaonekana kidogo kama wachache, lakini kama unacheki upande wangu wa nyuma huku kule mbali kule watu ndio wapo wengi kidogo. So ngoja tusogee, niwaonyeshe jinsi panavyo happen.
A few moments later.
Bwana, kumbe ule muda nimekuja bwana ilikuwa bado mapema. Sasa hivi lile nyomi nilokuwa nawaambia ndo naliona live, yani ule upande ambao nilikuwa nimetoka mara ya kwanza watu wamejaa, yani from here naona watu wapo nyomi, yani watu kibao kwenye maji pembeni. Ngoja niwaonyeshe upande ule ambao nilitokea kule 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 kule. Sasa hivi ukicheki ndo nyomi, sasa imekuwa nyomi ya ukweli. Kumbe muda ule bana nimekuja nilikuwa nimewahi. Angalia ule upande ambao nilitokea mara ya kwanza jinsi palivyokuwa empty, halafu cheki sasa hivi. So hivi ndo ambavyo Coco huwa inafurika kipindi cha masherehe kama hivi, Christmas, mwaka mpya, sherehe za Eid na sherehe nyingine nyingine. Bana, kumbe ilikuwa na haraka ya bure huku bwana, ndo mambo ambako yana happen kama nilivyowaambia, as you can see huku bwana kuna nyomi la kufa mtu. Hivi ndo ambavyo waga inakuwa kipindi cha masherehe. Hii ni Christmas. Watu kibao, watu kibao, watu wamekuja kuenjoy, watu wamekuja na familia. So kama unavyoona nyomi ni kubwa upande wangu wa nyuma pote kwenye maji mpaka huko nyuma pia watu wamekaa. So hivi ndo ambavyo jinsi inakuwa, lakini bado sijafika mwisho.
Upande wangu wa mbele kabisa kule, kule pia kama jinsi ambavyo unaona raia wengine pia wapo kule, so nitasogea mpaka kule pia. Kitu kimoja bana, kitu kimoja kuhusu kufanya hizi video za kutembea kama hivi mbele za watu bwana, raia wanashangaa, utafikiri umeua mtu. Yaani unaangaliwa azifu, labda una miguu minne, kwamba wenzako wanao miwili. Sasa wewe ni kiumbe wa ajabu wa kutisha, kumbe ni kawaida. Kama unakumbuka video zangu ambazo niliweka mara ya mwisho, ambazo niliongelea kuhusu Coco na nikaonyesha jinsi ambavyo walikuwa wanafanya ujenzi. So huu upande wangu wa kushoto huko unaona bado kuna ujenzi unaendelea. Kama nikikuonyesha hapa na kamera, nitajaribu kuzoom ili uweze kuona. Huku ni sehemu ambapo ujenzi bado unaendelea kama unavyoona. So kipindi kile niliongea nikasema kwamba nahisi ni project ambayo ni endelevu, na ni kweli. Kama unavyoona upande wa pili huku sasa hivi wanaendelea kujenga. So tunategemea kadri muda unavyoenda Coco itakuwa sio ile Coco ya zamani ambayo ulikuwa ukija pamekaa kiuchafu uchafu. Na sio kama na brag sana, unajua bana, mtu cha kwako hapa ndo home. So kama kuna maendeleo yamefanywa bwana, hata kama ni kidogo, lazima nisifie, sababu hapa ndo home kwetu. So sio kama na brag, yeah. Kuna watu bwana, wakiona unasifia kitu cha nyumbani kama hivi, unaonekana kama wewe ni kibaraka. Hasa hata kama kweli kuna mapungufu, hata kwa hivyo vichache ambao wanafanya, ukaacha mtu kusifia, hata kama mapungufu yapo, ndio tunajua mapungufu yapo, lakini kuna mazuri pia ambayo yanafanywa, hata kama ni kidogo. Kama hivi vibanda ambavyo vimejengwa hapa ni afadhali kuliko palivyokuwa kipindi cha nyuma. Sasa hivi kidogo kuna kamuonekano, hata ukija unajua wapi ukanunue chakula, wapi ukapate kinywaji. So kama nilikuwa kibaraka, ni ku appreciate hata vitu vidogo ambavyo vinafanywa, mapungufu waga yapo tu. Pale nyuma sehemu ya katikati pale nilionyesha kuna sehemu inajengwa, hasa ile ni sehemu ya pili katikati, lakini huku mbele bana nilikuwa sijafika. So kuna sehemu nyingine pia naona tena panajengwa. Kama nitaweza kuzoom hapa, ngoja niwaonyeshe. Coco sasa hivi imekuwa na kamuonekano kiukweli, sio loko kama zamani. Kule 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 juu umeona kuna vibanda vingine hivi. Huu ni ujenzi ambao nahisi unaendelea. Kama kipindi kile ambapo nilisema nahisi itakuwa ni project ambayo ni endelevu. Naona ni kweli ujenzi ulikuwa unaendelea. Kama ukicheki kuna vibanda vingine hivi hapa na vingine nilivipita katikati na kule juu kule mwisho kabisa. So Coco ina muonekano mzuri kidogo sasa hivi. Hata kuja huko kama mtu anakuwa anatoka nje ana hamu ya kuona Coco, kama alipaacha mwaka mmoja miaka miwili nyuma, Na utakapokuja kupakuta sasa hivi itakuwa ni hali tofauti kidogo.